Uganda limelaani azimio la bunge la Umoja wa Ulaya linalozitaka Uganda na Tanzania kusitisha maendeleo ya miradi yao ya mafuta na gesi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika kikao cha Alhamis, naibu spika wa Uganda Thomas Tayebwa alisema azimio hilo linatokana na taarifa potofu na upotoshaji wa makusudi wa mambo muhimu kuhusu mazingira na ulinzi wa haki za binadamu. Alisema inawakilisha kiwango cha juu kabisa cha ukoloni mamboleo na ubeberu dhidi ya Uganda na mamlaka ya Tanzania. Inakuja wakati Uganda na Tanzania zinajenga mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 1443 sawa na maili 896 kutoka ziwa Albert magharibi mwa Uganda hadi bandari ya Tanga ya Tanzania kwenye bahari ya Hindi. Pindi litakapokamilika litakuwa bomba refu zaidi la mafuta yenye joto duniani. Maoni ya Uganda yalikuja wakati azimio la bunge la Umoja wa Ulaya lilipopitishwa siku ya Alhamis, likitahadharisha kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na hatari ya kijamii na mazingira inayotokana na mradi huo. Bunge la EU linashauri mataifa wanachama kutotoa msaada wowote wa kidiplomasia au kifedha kwa miradi ya mafuta na gesi ya Uganda. Wana mazingira wamepinga mradi huo kwani unazunguka maeneo yaliyohifadhiwa na mifumo nyeti ya ekolojia.